Vya kutekwa kwa watoto na kuuawa kwa wanawake vinaendelea kuongezeka katika maeneo mbalimbali nchini, hali inayozua hofu na wasiwasi miongoni mwa wananchi. Familia nyingi zimeachwa katika machozi huku zikitaka haki kwa wapendwa wao waliopoteza maisha au kutoweka katika mazingira ya tatanishi.
47 days juu alipotea 15th April, hadi sasa hatujampata. Tumeripoti police station zote, children's home, children department, lakini hatupati feedback. Saa hatujui kama wana ignore ama wanapuuza ama wanajua, hatupati feedback, hatusaidiwi.
Wananchi wanasema ni muhimu kwa serikali na vyombo vya usalama kuongeza juhudi za kukabiliana na matukio haya na kuhakikisha wahusika wamekamatwa na kufikishwa mahakamani.
Kila saa missing child, missing child popote pale, wanawake kuuliwa, hizo ishu mmeziona, eh? Wanachinjwa, kuuliwa nini. Sasa tumechoka kama kina mama, tunasikia uchungu kwa roho.
Wadau wa masuala ya usalama pia wanatoa wito wa jamii kushirikiana na polisi kwa kutoa taarifa zinazoweza kusaidia kuzuia uhalifu. Wakati huo huo, wananchi wanahimizwa kuwa waangalifu na kuwalinda watoto pamoja na watu walio katika mazingira hatarishi.
From that task force report and even the demands that have been made here, I am fully in support of what they are demanding. That as a society, as a country, we cannot have this. Let those recommendations made in that report be implemented.
Wengi wanaamini kuwa ushirikiano kati ya serikali, vyombo vya usalama na wananchi ni njia bora ya kurejesha usalama na kuzuia matukio kama haya yasitokee tena nchini. Wananchi wanataka hatua za haraka kukomesha utekaji nyara wa watoto na mauaji ya wanawake. Nikiripotia runinga ya Tash kutoka Thika, mimi ni Naomi Mungasia.